An Ibn Shihab wa huwa Muhammad bin Muslim ibn Ubaidillah ibn Abdillah ibn Shihab az-Zuhri an Sa'id ibn al-Musayyab, Sa'id ibn al-Musayyib bin Hazan, inasoma Musayyab, wengine wasema Musayyib, lakini mwenyewe alikuwa hataki kuitwa Musayyab. Sa'id ibn al-Musayyib bin Hazan al-Makhzumi al-Qurashi al-Makhzumi, na yeye katika kibaru at-tabi'in, matabi'i wakubwa kabisa, kwa sababu jullu mashaikhihi min as-sahaba, wengi katika mashaikh zake ni masahaba kama sio wote. Babu yake alikuwa ni sahaba. Mtume swalla salam alitaka kumbadilisha babu yake jina, abadilishe jina la Hazan, sio zuri, na Hazan maana yake ni shida, kama vile mtu kuitwa shida, kuitwa tabu, ya na mingineo katika majina ya Kiswahili. Pia Kiarabu yako hivyo hivyo, Hazan maana yake ni shida. Sasa ambaye hili shida hili sio zuri, badilisha. Sema siwezi kubadilisha jina aliloniita babangu. Said bin Musayyib sio haramu, tunasema kwamba mtu kuitwa majina hayo si haramu, lakini vizuri yabadilishe. Kwa hiyo Said bin Musayyib anasema hatuja kuona raha katika familia yetu, ni tabu tu, matatizo mengi tu. Majina yana athari. Jina unaweza kulibadilisha ni lile lako wewe, sio jina la baba yako au jina la mwingine, labda lako au la mwanao, ukambadilisha jina. Jina hili hapana, utamuita jina jingine, na baba yako litabaki vile vile kama mwenyewe hakulibadilisha basi. Na ndio maana Said bin Musayyib bin Hazan hakubadilisha jina la babu yake. Kwa usibadilishe majina, la kubadilisha ni lile lako. Kama limekaa vibaya vibaya, ni ruhusa kubadilisha. Unaona kwamba hili mimi silipendi, lina maana gani? Hatajulikani maana yake nini, basi uje niite jina zuri lililozoeleka. Majina yapo mazuri na mabaya, huo ndio ukweli. Kwa hiyo Said bin Musayyib bin Hazan al-Makhzumi katika Bani Makhzum,